Uta nini, utachina.
Yaani Dida,
Ndio mambo yanavyotakiwa namna hiyo.
nachokisemea ninyanyue simu sasa hivi hapa, nikupigie simu kwenye simu yako.
Usinipigie, usinipigie, habari ni nzito.
Nikikupigia alafu nikiona inaita wimbo, basi utambue ukiona bado umeweka wimbo, endelea sana kutafuta hela.
Wimbo wangu wa siasa.
Yaani endelea sana kutafuta hela.
Nisijipe muziki.
Sasa bado unaweka nini?
Niache na vitu vyangu muhimu vinavyonisumbua nafsi yangu. Ikiita simu yangu nasikia vitu vyangu vinaita pale. Mtu kanivuruga vuruga huko, basi naanza kukumbuka tena nyimbo za kina Ben Paul.
Uwezi bwana kufanya hivyo tena kuanza kuweka wimbo sasa hivi.
Usitupangie simu yetu bando letu.
Vipi lakini habari ya Jumatatu?
Aswalama ndugu yangu.
Tuko vizuri kabisa eh?
Mambo ni mengi Jumatatu ya leo.
Jumatatu vitu ni vingi, lakini maisha ndo maisha.
Ya, lazima aendelee.
Ndo yalivyo. Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anatokea. Ikitokea unacho sawa, ukitokea mtu una tena basi basi Mwenyezi Mungu acha
Alhamdulillah. Ndio hivyo inavyokuwaga Babu Idi. Haina mstatili.
tusubirie mpaka wakati mwingine Dida.
Wakati mwingine tena.
Basi bango lipo hapa limenyooka, lipo tele mpaka 8 kamili za mchana na kuna mambo mengi.
Tena litele.
Dida, na kimvua hiki nimewazawaza vijidudududu kwenye majumba majumbani huko.
Vidudu vitoke wapi?
Yani kwenye mageti nini.
Ukiona tu uko nyumbani kwako kuna wadudu basi ujue kuna namna nyingine, lakini hakuna wadudu zaidi ya kibaridi hiki, ujikunyate na duveti lako.
Kuna namna nyingine. Vijipepeo nini na nini.
Yaani wewe una bahati.
Umenielewa vizuri eh? Na ndio wakati wengine wametulia. Sasa hiki ndio kisingizi ambacho kama unaingia kazini ndio unajipa, hebu nijipe dakika 15 tu. Hebu nimalizie usingizi dakika 15 tu.
Jamani, nimeamka nimekaa. Nikasema hivi ngoja nikaeka alamu ya robo saa.
Ya robo saa.
Nikasema oh, niweke nusu saa kabisa.
Nusu saa.
Basi pale kanusu saa ndo unasikia kama kuna kaupepo fulani hivi, kamvua mvua.
Unajipa.
Jamani.
Kuna raha ya kuamka alfajiri. Kuna kitu kimoja Dida. Kwa mfano kama umeamka, umeshtuka labda let's say ulikuwa unataka uwai minajili kazi labda saa 12 asubuhi. Alafu
Tungefukuzwa.
umeshtuka Dida, umeshtuka let's say labda umepanga kuja kazini hapa saa 3 asubuhi, unaingia mashamsham saa 5, saa 3 unapanga kuingia.
Ndio.
Ni yake hiyo.
Hamna hata story leo.
Tazikuta mbele kwa mbele.
Mimi unajua niko hapa ujue.
Story kubwa ujue Kizimkazi eh? Kizimkazi unajua.
Kumekuwaje?
Mambo mazuri Kizimkazi. Angalia ulivyojiandaa, unataka kupokea tu habari zito zito.
Mimi ndo zangu. Kwa nini nipokee habari ambayo inateleza teleza kamlenda?
Yaani ulivyonia hapo hakuna Kizimkazi bwana kulifana. Weekend hii kulifana sana.
Kulifana. Sawa sawa.
Wasanii waliimba, nimeona Mbosso pale, nimemuona pia Alikiba, nimeona wasanii wengi, nimemuona pia Zuchu kafanya vizuri, nimeona pia nani bwana Mzee Yusuf naye, Mzee kaimba sasa, maana kule kulikuwa kuna ili tamasha lilikuwa linaenda kila siku na matukio yake.
Ndio. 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 Okay. Maadhi.
Walianza Singeli, kwa wakaja wakafuata Mdumange, ukaja ukafata Taarabu, alafu sasa ndo wakaja wale kwa jumla sasa.
Wasanii wengi. Ndio.
Umeshafahamu vizuri.
Sawa sawa, na reja reja.
Kwa hiyo mambo kwa hiyo sasa
Wa jumla na reja reja wakafuata.
hivi najua mumeo ndo pengine sasa hivi uko njiani anakuambia anatoka Kizimkazi. Ndio anarudi nyumbani anatoka kama sasa hivi ukimuuliza tu mume wako bwana usijakuona siku mbili hapo ulikuwa wapi?
Sawa tu, yote heri. Hamna neno. Ni kwa Kizimkazi.
Kizimkazi.
Hata kama alikuwa Kizimkazini.
Kizimkazini. Tena nataka ukimuuliza mbona simu yako mara nyingi ilikuwa haipatikani? Unajua wingi wa watu.
Kizimkazi network na vile vile sijui nini na ni watu sasa hivi wengi wameaga wanaenda Kizimkazi.
Wingi wa watu Kizimkazi.
Sasa hatujajua Kizimkazi au Kizimkazini mlikuwa.
Wewe ndo unashangaa tu na wewe ndugu yangu mtoto wa kiume, bebe yako tangu Jumaa Alhamisi haipatikani.
Tena sio Alhamisi, toka Jumanne iliyopita watu hawapo Dar es Salaam.
Toka Jumanne iliyopita
Ukimuuliza mtu anakuambia Kizimkazi, Kizimkazi.
Kizimkazi.
Na hata mume wako nyumbani alikuwepo toka Jumatano, anakuambia mama kamuita.
Kamuita. Nimeitwa na mama bwana.
Nimeitwa na mama bwana, niko Kizimkazi.
Maana
Kizimkazi ndio ilikuwa wiki hii ukisingizio cha watu wengi.
Dida huwezi amini, jana nakutana nao usiku na mtu nakutana naye anambia, ndugu yangu mbona sijamuona? Nilikuwa kwa mama.
Nilikuwa ulikuwepo, picha tuna mwambie naomba picha za Kizimkazi.
Hasa kama ulikuwa kwa mama ulikuwepo? Naomba picha za kwa mama.
Basi kama hata hajakuwepo Kizimkazi, ukifika Paje pale kuna roundabout, amepiga hata picha kwenye Paje ile roundabout.
Ndio saizi mnarudi pengine leo ndugu zetu leo tarehe 20 ngapi? 26.
Toka Jumanne hawapo da.
Ofisi nyingine saizi ni siku za mishahara hizi leo.
Ndio.
Sasa leo ndo bosi pale anavyoambia subiria nitoka kwa mama kidogo. Alikuwa zito, nilikuwa wapi? Kwa mama Kizimkazi.
Kizimkazi.
Sasa jiulize Kizimkazini.
Watu walikuwa wengine Kizimkazini jamani.
Dida, na mtu unamdai ukimpigia leo, tulia kwanza mambo ya kesho, unajua tumemaliza hela Kizimkazi.
Tumemaliza hela Tunasubiri nani voice, sijui voice, sijui invoice, sijui.
Invoice, invoice. Siku hizi Dida
Mambo kwa ushahidi.
kwanza Dida nikwambie makomrade ni wengi sasa hivi. Makomrade.
Kipepe au comrade nini?
Hamna watu wanajiita ndo maofisa makomrade hao. Ha? Sasa Dida mtu anapenda tu comrade Idris ndio bwana. Sasa ulikuwa wapi bwana?
Na hivyo ulivyonenepa kuitwa comrade unapendeza.
Comrade. Na hebu niite comrade afu nikwambie niambie sijakuona niite.
Comrade Idris. Sijakuona Idris comrade.
Nilikuwa paje bwana.
Kizimkazi hiyo.
Ya protocol unajua tena.
Na vimawani vyako basi. Unaonekana kabisa ulikuwa Kizimkazi.
Comrade Dida. Wapi bwana sijakuona comrade.
We sasa mimi nitabaki da. Mama hayupo.
Mama hayupo.
Mimi nitakuwa hapa. Kizimkazi.
Alafu sasa comrade kwa Jumatatu kama leo afu namkuta hapa. Kesho nikivaa shati nitakuja nao kinembo cha baba na bibi na bwana. Na kibandika hapa kwenye kifuko.
Ala! Mambo ni mazito mjini hapa.
Hivi watu tunapenda sana kuitwa kutukuzwa hivyo.
Babu Idi wewe mwenyewe hutaki.
Kuitwa ya kuitwa comrade.
Hujapata tu nafasi lakini comrade. Comrade we. Basi unanitikishia kibega tu. Na miondoko unabadilisha Babu Idi, ha? Wewe unafikiri nikikuita comrade hapa saizi utaondoka miondoko yako ile ya zamani?
Dida kwanza usalimianaji kwanza.
Au unasalimiaje Babu Idi?
Ukiwakuta mwenyewe sasa ndo kamkuta kiongozi wake wa juu ndo anakuja ndo kiongozi wangu hapa. Hivi.
Vipi comrade?
Sasa vipi comrade?
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Upo.
Nashukuru.
Za Kizimkazi bwana.
Bwana mambo yalikuwa yamepangwa mimi lakini tunamshukuru Mungu tamasha lilifana na kama taifa tumetangaza vizuri sekta ya utalii.
Ndio. Na hivyo ulivyonenepa unaonekana kabisa comrade.
Hivi tunavyofikiria tuna
Hebu niacheni mimi na comrade mie.
wenyewe Dida anaandika hapa niwekaga masidi.